Hatujawahi kufanya matendo kama hili kwa muda miongo michache ya miaka iliyopita, lakini kwetu sisi tukio hili limetupa kutukuka sana kuliwezesha leo hii. Lakini kwa namna ya pekee nawapongeza sana wanashirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo hapa, ambao kama walivyosema wenyewe, sisi halmashauri ya taifa tulipoona hapa tumepoteza miaka ya nyuma wale wanachama waliokuwepo, tulisikia baraza la hapa lipo, na bahati nzuri sana tumepata habari kwamba paroko yuko nalo karibu sana. Baba paroko leo hayupo, lakini yuko kwa niaba yake baba paroko msaidizi atatufikishia salamu ya kumshukuru sana kwa jinsi ambavyo analisapoti shirika hili. Kwa hiyo tuliamua kwamba pamoja na uchache wao, walituambia wako sita tu, basi tukasema tuwakaimu hadhi ya halmashauri ya taifa kwa lengo la kuweza kuipanua kupanua utume huu.
Ni namna yake Mwenyezi Mungu ya kufanya kazi kuanzia mambo machache machache madogo madogo. Mmesikia siku zilizopita Injili ikisomwa juu ya ufalme wa Mungu unafanana na mbegu ya haradali. Mbegu ndogo kabisa ya haradali, lakini ikishapandwa baada ya muda inaota na kuwa mti mkubwa. Inafanana na chachu kidogo, ikiwekwa kwenye unga, unga ule unaumuka unakuwa mkate mkubwa. Ndio namna yake Mwenyezi Mungu kujenga ufalme wake. Kwa hiyo sisi kwa nguvu zetu wenyewe tukiwa wachache tunajisikia dhaifu, ila tujipe nguvu kidogo, hiyo mbegu inakuja kuzaa mimea mikubwa inayoweza kuzalisha mbegu nyingine nyingi. Kwa hiyo nyinyi sita wana Vincent sita, nyinyi ni mbegu ya haradali. Tunawadai kuona mti mkubwa wa mharadali ambapo ndege wengi wa angani watatua juu yake, wataweka viota, watu watapata hifadhi ya kivuli na mahitaji mengine kama mazao ya misitu. Kwa hiyo watu sita sio haba. Mheshimiwa Rais wa Vincent, tunao sita, hiyo mbegu kubwa sana. Muendelee kutuunga mkono. Walipowaeleza mkachukulia kwa dhati, mmefanya vizuri. Ndio namna ya kufufua utume huu wa Vincent hapa kwetu. Tukiimarishe chama chetu au shirika letu la Vincent.